Kwa majina naitwa Gabriel Elkado Kimamala, ni diwani wa kata ya Izia, kata ambayo kwa sehemu kubwa ndio inamiliki uwanja wa ndege wa Sumbawanga. Juzi hapa alikuja naibu waziri akaenda mpaka bandari ya Kasanga, lakini sikupata bahati ya kukutana naye. Nimeambiwa tu kwamba mwezi huu Septemba ule uwanja unaweza ukakabidhiwa kwa mkandarasi akaanza kufanya mobilization. Sasa ni rumors tu. Nimeona sasa hili kwa sababu wewe uko muda wote kikazi, nikuulize kwa niaba ya wananchi wangu. Je, ni kweli mwezi huu Septemba uwanja ule unaenda kufanyiwa kukabidhiwa kwa huyo mkandarasi? Lakini swali langu la mwisho ni kwamba kuna milioni 800 kama na 40 hivi ambazo wataongezewa wale waliolipwa fidia ya kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege. Wangependa ni lini watapata kujua hizo fedha zinatoka? Nimekuuliza hivyo kwa sababu natamani nianze tena mikutano yangu ya mtaa kwa mtaa ili niweze kuwa na jambo la kuambia ambalo sio rumors, liwe jambo ambalo ni sahihi.
Niliongea na Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, pia nilikuwa namtafuta. Tunategemea kupata ugeni mkubwa hapa mkoani. Kwa mojawapo ya maeneo ambayo nilikuwa nataka kuyafanyia kazi ni pale. Kwa nilikuwa nataka nijue status yake ikoje. Mheshimiwa Waziri amenijibu kwamba ni kweli serikali imeshatenga fedha kwa ajili ya pale na taratibu za kiofisi za kuweza kupata mkandarasi sasa na kupita naye kwenye mikataba na vitu vingine zinaendelea. Kwa hiyo nafikiri mambo ya kiofisi yakishamalizika sasa hayo ya mikataba na vitu vingine, maana yake ni kwamba ni pamoja sasa na hao ambao inabidi watazamwe namna kufidiwa, wataambiwa fedha zao wanaweza kupatiwa lini, ili sasa mkandarasi aweze kuingia site akiwa yuko salama. Uzuri ni kwamba wenzetu wa wizara wanafanya kazi vizuri sana. Mimi nimeona hata nilikotoka mkandarasi hawezi kuja site kabla hawajamalizana na wananchi, kwa sababu pia tunawategemea wananchi wa eneo husika ndio wanakuwa msaada wa kwanza kwa mkandarasi wakati wa ujenzi, ulinzi wa kwanza wa vifaa vya serikali wakati wa ujenzi. Kwa hiyo pale pataanza muda sio mrefu, lakini sio garantii kwamba mkandarasi anaweza kaingia Septemba, sio garantii, japo kama taratibu zikiwahi kumalizika atatuambia na mkandarasi atakuja, lakini uwanja umeshaingizwa kwenye ramani ya kufanyiwa ujenzi, na tutapata kiwanja cha kisasa kabisa, cha kisasa kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru sana tena Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tutakuwa tunaruka hapa, Bombardier itakuwa inashuka pale, ule uwanja utakuwa mkubwa, nafikiri zaidi ya kilomita 1, kama sio mita 700, mita 800. Bombardier inashuka. Kwa hiyo muda sio mrefu Rukwa itakuwa mjini, au sio jamani?